Sehemu hii ya pili ya mkutano na wanahabari, ambapo hivi sasa mbele yangu yuko Mwalimu Juma Mgunda, atakwenda kuzungumza nanyi kuelekea mchezo ambao Azam FC watakuwa wenyeji wa Simba Sports Club. Mwalimu, karibu uweze kuelezea kimbinu umejiandaje kuelekea mchezo huu wa kesho dhidi ya Azam FC.
Asante sana. Awali ya yote, salamu alaykum. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema tujalia pumzi yake. Sasa hivi tumekutana leo kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kubwa ni kuzungumzia mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla ni kwamba maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho yamekamilika na tuko tayari kushindana kesho na mwisho wa yote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Naitwa Salum Kilembo kutoka Magic FM na Channel 10. Mwalimu, hongera kwenye michezo yako miwili ya mwisho, timu imekwenda kupata clean sheet. Miongoni mwa changamoto ambazo zilikuwepo huko nyuma ilikuwa ni kuconcede mabao dhidi ya moja kati ya safu bora za ushambuliaji kwenye ligi kesho, kwa maana ya Azam. Mmejiandaa kiasi gani kuhakikisha Simba itakwenda tena bila kuconcede au kuruhusu kwenye mazingira ambayo wao watakuwa na faida zaidi na kushinda mchezo?
Asante, shukrani sana. Ni kweli kesho tunacheza na Azam. Azam ni moja ya timu nzuri kwenye ligi yetu. Hata mwendelezo wake ni mzuri. Tunalijua hilo, tunatambua hilo na tunafahamu hivyo. Kwa hiyo maandalizi yote ya kucheza na timu kama hiyo yako vizuri.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Kwa majina naitwa Cliff Adam, natokea Channel 10 na Magic FM. Kocha, kwenye mchezo uliopita ulicheza vizuri, lakini kuna maeneo ambayo kulikuwa kuna mapungufu, hasa nyakati ambazo mlikuwa mkifika kwenye box la mpinzani muda mwingi sana kulikuwa kuna upungufu wa wachezaji ambao wanakuwa ndani ya box la mpinzani. Kwenye mchezo huu, kwenye hizo phase zote mbili za mchezo, tutarajia kwamba kuna kitu utakiboresha. Lakini kitu kingine kwenye mchezo uliopita, hasa kwenye kipindi cha kwanza, mlionekana kupoteza umiliki kidogo wa eneo la kiungo. Mnaenda kwenye mchezo ambao mnaenda kukutana na mpinzani ambaye ana wachezaji tofauti na wale ambao mlicheza nao kwenye mchezo uliopita. Nini ambacho tukitarajia kuelekea kwenye
Asante. Siku zote mchezo wa mpira ni mchezo ambao una makosa ambayo hayakwepeki, na hiyo ndio sehemu ya mapungufu. Tunapokwenda kucheza mechi, baada ya mechi, mnapokwenda kufanya postmortem ya mechi yenu, mnaangalia mazuri yenu na mapungufu yenu. Yale mazuri pia ambayo mliyafanya yakawapelekea kupata matokeo mazuri, mtayaongeza yawe mazuri zaidi, na yale mapungufu ambayo yalijitokeza katika mchezo ambao mlishinda, basi nayo vile vile tena kufanyia kazi ili kuona mchezo unaokuja mnafanya vizuri zaidi na mnapunguza mapungufu zaidi ili muwe kwenye sehemu salama siku zote.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Naam, kocha, hongera kwa maandalizi, lakini kwenye michezo takriban miwili iliyopita kuna wachezaji wako naweza nikawaita bora kwa maana ya uzoefu na kile ambacho wamekifanya ndani ya Simba waliokosa mchezo. Unapoelekea katika mchezo mkubwa namna hii, pengine kama kocha unatamani kuwa na wachezaji wako wale wenye uzoefu na bora zaidi kikosini. Je, tutegemee kuwaona kwenye mchezo wa kesho, hasa wale waliokuwa na majeraha? Kama sivyo, unawaandaa vipi ya hawa ambao pengine hawana uzoefu sana na mechi za aina hii?
Asante. Mchezo wa mpira mchezo wa wazi sana, hauna kificho wala huna sababu ya kuficha. Ni kweli na wachezaji majeruhi, Chama ni majeruhi. Ukiacha majeruhi, ana adhabu ya kutumikia mechi tatu ambazo ya leo ndio itakuwa ya mwisho, lakini anaendelea vizuri. Wa pili Nixon naye ni majeruhi. Wa tatu ni Saido pia ni majeruhi. Wa nne Bakari naye majeruhi, au sio? Onana naye alikuwa majeruhi, ameanza mazoezi jana. Sasa kuja kwenye swali lako la pili, mtawatumia wakina nani? Simba imesajili wachezaji zaidi ya 30 ambao kazi yao ni kuitumikia Simba. Kwa hiyo yoyote atakayepewa gwanda la Simba kesho atatimiza wajibu wake, kwa sababu amesajiliwa Simba kwa ajili ya kuitumikia Simba.
Karibu kwa swali.
Asante sana. Coach, hongera sana, na Nikinukuu kauli yako umesema mchezo wa mpira ni mchezo wa mapungufu muda mwingine, na waamuzi ni sehemu ya wanaosababisha soka lichezwe ama mchezo uweze kufanyika.
Ndio.
Vipi kama mapungufu hayo yanatokea kwa waamuzi, unazungumziaje swala hilo kuelekea mchezo wa kesho? Kwa sababu kuna baadhi ya mechi zimechezwa, tumeona malalamiko ni mengi sana kuhusiana na swala hilo.
Swali kuelekea mchezo wa kesho, samahani. Swali kuelekea mchezo wa kesho. Naam, labda mwalimu, kama una neno kuelekea mchezo wa kesho kwa mashabiki na uongozi wa Simba.
Kubwa kwamba niwaambie tu maandalizi ya kucheza mchezo wa kesho kwa uzito wake yamekamilika. Kubwa ni kuombea vijana. Siku zote reflection ya kazi ya mwalimu inaonyeshwa na nani? Sina wachezaji. Kwa hiyo kwanza baada ya kujiombea wewe unaombea na wale. Kwanza leo washinde salama, walale salama, waamke salama, na inshallah kesho waende wakatimize wajibu wao na watu wajue kwa nini walisajiliwa Simba.
Naam, nikushukuru sana mwalimu.
Ubarikiwe sana.
Wachezaji, sisi kama wachezaji tupo vizuri na kila mtu anafahamu umuhimu wa mechi ya kesho na tupo tayari kupambana kwa kuweza ku make sure kwa mechi ya kesho na tunatoka na point 3.
Swali kwa mchezaji? Karibu.
Naitwa Shabir Daniel, natokea Mtani TV. Hussein Kazi, kocha Juma Mgunda amekuwa akiwaamini sana nyie vijana na kuwapa nafasi kwenye mechi za ligi kuu za hivi karibuni. Labda ni kipi hasa tangu amekuja amekuwa akiwaeleza nyie vijana wadogo kina Barua, kina Karabaka na wewe Hussein Kazi ambaye umekuwa upate sana nafasi? Vipi amekuwa akieleza kwenye mechi zenu ambazo mnazicheza?
Kikubwa mchezo wa mpira kwanza ni mchezo wa nafasi, na kama yeye alivyotangulia awali kusema kwa Simba imesajili sio wachezaji wengi. Kwa kila mtu ambaye alisajiliwa Simba anafahamu umuhimu wa kuvaa jezi ya Simba. Kwa ndio maana kila mtu ambaye anapata nafasi anaonyesha alichokuwa nacho.
Karibu.
Naitwa Lugano Israel kutoka EFM Radio. Hussein Kazi ni beki katika mchezo uliopita, hasa mchezo mkubwa wa dabi. Kuna makosa ambayo uliyafanya ambayo kidogo ilikuwa ni pressure sana kwako mpaka ukatoka unalia uwanjani. Kuelekea katika mchezo huu ambao pia ni dabi, kama mwalimu Mgunda atakupa nafasi ya kucheza, unawaambia nini wa mashabiki wa Simba hasa katika ulemavu?
Ni kweli mchezo wa kesho sio mchezo mdogo, ni mchezo mkubwa pia. Ila kikubwa mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, makosa ambayo hayakimbiliki kwenye mpira. So mchezo uliopita ambao ni umepita, kwa mimi nipo tayari. Kama kesho ningepata nafasi inshallah. Nini yani nitaonyesha ambacho nilichokuwa nacho.
Naam, labda neno lolote kwa mashabiki na uongozi wa Simba kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC.
Kwa yote, kwa mchezo wa kesho ni muhimu sana kwa upande wetu. Kwa so tuko naomba tu wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba, siku ya kesho usijitokeze kwa wingi. Hivyo.
Asante sana. Naam, Hussein Kazi akiwa